الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وقال تعالى: وما للظالمين من نصير. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeweza tena kuendelea na darsa yetu ambayo tulikuwa tunaendelea kabla ya Rabiul Awwal, ilisimamishwa kwa muda kiasi. Insha Allah sasa tutaendelea biidhnillahi karim kila jioni ya siku ya Ijumaa. Na tulikuwa kwenye mada kubwa sana, adawatu shaitani lilinsan, uadui wa shetani kwa mwanadamu. Tukipata kumjua shetani na tukajua njia zake, mambo mengi yatategea. Manake adui mkubwa anamwandama mwanadamu akilala, akisimama, akitembea, akifanya mambo yake yote, na lengo lake ni moja tu. Yeye aliahidiwa kwamba yuenda motoni, na akahakikisha kwamba mimi sitoenda peke yangu, nitafanya kila ndia niwapambie watu na niende na wao. Shida kubwa ni yule mtu ukimwona aweza kupigana na yeye, uko kwenye vita, umeshika risasi, adui yuko mbele yako, waweza mpiga ukamfanya. Lakini mwanadamu shida kubwa ni shetani, humuoni. Humuoni kama yuko hapa mbele yako, mshike, umpige, umfanye, umnini, lakini humuoni. Lakini watembea na wewe uendako, hapumziki. Na tena maajabu ya shetani ni kwamba hagive up yeye, hata ukafanya vipi wewe utubie, madhambi yafutwe, ataanza tena. Ana hima ya daraja ya juu. Siku ya Arafa ukawa umetubia, madhambi yako yote yafanywe zero, uende miaka 70 amekusanya yeye, yakafanywa zero. Ukisharudi tu ama hapo hapo ukishamaliza, yeye yuko tayari kuanza kazi yake tena. Haoni uvivu kama sisi. Wewe umejenga nyumba ghorofa 70, mtu mara akutilie bomu huyo lianguke, utasema pengine nianze tena, ukaanza tena, ikifika ghorofa 30 uangushe tena, utasimamisha. Bas, mwanadamu ni mtu wa kugive up haraka, lakini ushetani hakuachi mpaka dakika yako ya mwisho, roho yatoka mwilini, yeye yuko tayari kwenda mbio kila njia. Ndio tukimjua tutaweza kujikinga na shari yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita adui mkubwa dhahir, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mumfanye kwamba ni adui yenu. Sasa kwenye njia ama milango anatuingilia, kueleza mbele, sema moja kwenye mlango ambao anakuingilia shetani ni ria. Wewe mwanzo mipangilio yake, wewe usifanye jambo la kheri. Ukishamshinda sasa uko tayari kulifanya, atakuingilia kwa njia ya kuchelewesha, ngojea bado kidogo, utafanya tu, utaenda msikitini, ongeza tena dakika 5, ala ngojea tu kidogo. Atakujaribu kuchelewesha itoe kwenye wakati. Ameshindwa, atakuja kwa njia sasa, amali waifanya sasa umemshinda, atakuja kwa njia ya ria, uionyeshe sasa ile amali wafanya.
Ujionyeshe watu wakuone, uipambe ile amal na nini. Waambiwa mpaka kwenye swala, mpaka wewe waswalisha ukawa umejua kuna mtu ama kuna fulani, ukaipamba ile sauti yako, ukairefusha, ukajifanya tayari ashakuharibia shetani, ukarefusha. Unaambiwa ukitaka kujiangalia, uangalie unaposali na watu msikitini na unaposali wewe peke yako. Ukiona ni haraka haraka peke yako, bwana mkubwa yafanya kazi, yafanya kazi kabisa. Ukimshinda ile amali uko tayari kuifanya, atakupeleka mbio, aingie kwenye moyo, akutie mambo ya ajabu, akusumbue. Ukimshinda aje kwenye njia ya riaa, ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema riaa shirkul asghar, ni shirki ndogo ria. Na Luqmanul Hakim radhiyallahu anhu ardah alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik bi, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulmu kubwa sana. Na moja kwenye njia ya kutuingilia shetani ni njia ya dhulma. Dhulma ndio utaona mtu hajali, una pawa, kila mmoja amwangalia kadiri yake. Huyu anapawa atafanya awanyanyase wale chini yake, huyu ana pesa awanyanyase maskini aonee. Una nguvu utamwangalia yule dhaifu. Dhulma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Ghafir alisema, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Kuna siku sote tutarejea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahkamul hakimin, atatuhukumu na hukumu kila mmoja alomdhulumu mwenzake. Leo ukimwonyesha mtu pawa yako, kuna siku utakuwa huna pawa, utaondoka. Leo ukionyesha utajiri wako, kuna siku utakuwa wewe mwenyewe maskini na utaenda, lakini na huyo mzigo uliobeba, hao watu waliowadhulumu, kila mmoja atakuja kukudai mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alikuwa na masahaba akauliza swala, manake kuna mtu atafanya hizi amali na amali zenyewe za kupeleka peponi, lakini kwenye njia ya dhulma ambao shetani akikutaka umdhulumu huyu, umfanye huyu, akutie wasiwasi, fanya tu haramu hii, mnyang'anye hizi pesa ziwe ni zako. Utakuwa na mshirika mwenzako wafanya kazi, akuingilia hapa na pale na nini, utasikia mpaka watu wanaua wenzao, aona kwamba hizi pesa nitabakia nazo mimi, ya nini sasa kushauru haya mambo, mara hivi, mara akubali, mara akatae, nikishamaliza ni mimi tu peke yangu. Umeingilia kwenye njia sio njia, akamharibia mambo yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba swali muhimu sana, akamwambia atadruna manil muflis, mtu alofilisika. Mtu alofilisika kwetu sisi ni mtu alikuwa na mali akafilisika, mara alikuwa na kazi zake na nini, akafilisika, zikamalizika, alikuwa na nyumba yake hana tena, zero. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza atadruna manil muflis, mtu alofilisika hana chochote nani? Na swala hili si kwamba muflis wa hapa duniani. Masahaba alielewa kwamba ni mtu alofilisika hapa duniani ni mtu sampuli fulani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ataka wapate darsa nyingine, ni kwamba akaambia masahaba akasema, qalu almuflisu man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu alofilisika, alikuwa na pesa na mambo yake, kila kitu yenda vizuri, sasa hana chochote, hana vyombo, hana nyumba, hana gari, alifilisika zero. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini sio huyo almuflis, mtu alofilisika sio huyo. Almuflisu ni yule alladhi yati yauma alqiyama, si hapa hapa duniani ni njia twapita. Haya mambo ya Kupeleka peponi. Sunna ameziswali, tarawih ameziswali, sala zake kwa jamaa amefanya yote salatu. Akaunti yake ikiangaliwa ni swala za kutosha kupeleka peponi. Wasiyamin, akaja na saumu, amefunga kama za Ramadhani, kama ni sita, kama ni zingine zote, Jumatatu, Alhamisi, huyo amejipanga vizuri. Wa sadaqatin, ikifika Ramadhani anatoa, iwe ni zaka, ikifika siku nyingine anatoa sadaka, amejipanga. Hizi amali zote tatu ni za kupeleka daraja ya juu peponi. Uwe umejipanga, sala zako ziko nzuri sawa, saumu ziko sawa, sadaka umetoa ziko sawa. Sasa lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyu alighuriwa na shetani. Sasa akasema wayati waqad dhalama hadha, atakuja siku ya Kiyama kwamba akaunti yake iko sawa, lakini na upande wa pili pia ikiangaliwa, qad dhalama hadha, amemdhulumu mtu fulani. Wa daraba hadha, alikuwa na nguvu akampiga fulani, akamfunga, mfunge, mtandike, mfanye hivi na hivi, ukawa tumia pawa yako. Washatama hadha, awe amemtukana mwingine, akamkosea heshima, na wewe hivi na hivi, matusi mbele ya watu. Wasafaka dama hadha, na mwingine alimwaga damu yake. Wako mpaka leo ma president na manini na watu utaona we mpaka alama za sala, lakini yuaua, yuafunga, yuapiga, yuafanya na yote. Lakini ikifika Ramadhani utamwona yuafunga, ikifika Ramadhani sala yuasali, wakati wa sadaka yuatoa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakuja amemdhulumu huyu, amempiga huyu, akamwaga damu ya fulani, wa akhadha mala hadha, na mwingine akamnyang'anya mali yake, akachukua mali yake kwa dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema la dhulma al-yawm, hakuna dhulma siku kama hiyo. Wewe kama ulikuwa na pesa zako ukihonga mambo yako kienda, azifanyi tena kazi kule. Kama ulikuwa unawajua wakubwa siku kama hiyo, bali dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Siku kama hiyo huna marafiki ama watu wenye kushufaia kukuingilia mambo yako yakaenda. Mimi namjua fulani, hata kama nimefanya mambo yatakwenda, hayaendi siku kama hiyo. Ahkamul hakimin, Allah subhanahu wa ta'ala alisema la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiana, ni kutoa haki za kila mtu alodhulumiwa. Sasa huyu amejipanga vizuri na ibada zake duniani, lakini maskini ibada zake akiwafanyia wengine, ibada zake akiwafanyia wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fayu'ta hadha min hasanatihi, atakuja mtu kulalamika mbele za Allah ahkamul hakimin, akamwambia ya Allah, amenipiga. Mwingine aje, ya Allah, amechukua mali yangu, ya Allah, amenifunga, ya Allah, amenidhulumu hivi na hivi. Siku kama hiyo, fayu'ta hadha min hasanatihi, zichukuliwe zile swala zako apatiwe mtu mwingine. Shetani ashakumaliza hizo dhulma, ukijifanya na wewe wanijua mimi nani, hizo takabur zote ni kwa ghururi za shetani. Wanijua mimi, umedhulumu, umefanya, umesahau kwamba kuna siku, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kila mmoja Mwenyezi Mungu asema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuna siku sote tutarejea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, hakuna dhulma siku kama hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuamdescribe mtu kama huyu ambao ni mufsidis, fayu'ta hadha min hasanati wa yu'ta hadha min hasanati, swala zichukuliwe apatiwe mtu ulomdhulumu, saumu zichukuliwe zipatiwe mtu mwingine ulompiga ukamfunga ukamwonea.
Sadaka zako apatiwe mtu mwingine ulomuua, ama ukamwaga damu, ama ukamwonea ukamfanya. Walam yuqda ma alayhi fa in faniyat hasanatuhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema sasa mazuri yote yalichukuliwa. Subhanallah, kuna mtu kweli hasara iliyoje kwamba umefanya amali ya kutosha kupeleka peponi na uende nazo ufike mpaka siku ya Kiyama, lakini zichukuliwe na wenzako, zichukuliwe na huyu, zichukuliwe na yule, zichukuliwe na hawa, uwe huna chochote kabisa. Na mara nyingine bado zile dhulma ziko ulozifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fa in faniyat hasanatuhu, sasa mazuri yake, swala imechukuliwa, sadaka imechukuliwa, saumu imechukuliwa, na mengine mazuri yote yamechukuliwa, na bado lakini kuna dhulma, walam yuqda ma alayhi, na bado lakini kuna watu wanakuja wanaleta malalamishi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, la kufanya nini? Huna tena mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ukhidha min sayiatihim, yatachukuliwa machafu yao. Wewe alikufanya nini? Amenidhulumu kadha kadha, lete hizo zina tumbandike yeye. Mwingine aje achukuliwe machafu yake, abandikwe tena mtu ambao alikuwa akiswali, akifunga, akitoa sadaka, achukuliwe zina za yule, urongo wa ule na mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema min sayiati almadhlumin, wale walodhulumiwa zote machafu yao sasa ubandikwe wewe. Thumma humila alaihi, atabandikwa yeye ayabebe yote hayo machafu, baada kwamba mazuri yote yalikwenda, sasa ubebe machafu ya watu, madhambi machafu mazito mazito. Thumma turiha fi nnar, achukuliwe atupwe motoni, waliyadhu billah. Shetani lengo lake alikuwa kutaka pale, alikupata kabisa. Ulifanya kazi za kutosha kupeleka peponi, lakini alikughuru kwamba uchukue mali ya watu kwa haramu, muonee huyu, tukane huyu, kosee huyu adabu, fanye huyu, ujue kwamba kuna malaika wanaandika na ahkamul hakimina mwenyewe jaji anashuhudia kila kitu. Utakuja kusimama mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio alisema siku hiyo, siku kwenye suratul Hajj, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ma lidhalimina min nasir, watu wenye kudhulumu siku kama hiyo hakuna mwenye kuwasaidia, la pesa zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ma lidhalimina min nasir. Na kwenye suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumzia watu wanaodhulumu, anasema adhabu aliyoandalia, alisema waman yadhlim minkum nudhiqhu adhaban kabira, adhabu yenyewe iwe hata ni ndogo, si mchezo, lakini Mwenyezi Mungu akwambie nudhiqhu adhaban kabira, tutamuondesha tumtie kwenye adhabu kali kubwa iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anadhulumu, anaona hakuna anayemwona. Ayahsabu linsanu an lam yarahu ahad. Ndio shair anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, unapoona una uwezo, una pawa, una nguvu, una pesa, waweza kunyanyasa, kupiga, kufunga, kudhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, unapojiona uko sawa waweza kufanya, basi usidhulumu. Fadhulmu uqbahu yatika binnadam, mwisho wa dhulma utakuja kujuta. Kama hutojuta hapa duniani, wallahi kuna siku zile swala zako zitakuacha, ile saumu itakuacha, zile sadaka zitakuacha, birrul walidain zikuache, mazuri uliyofanya yote, haji, umra, huyu mtu aje, wewe umefanya haji zako kadhaa, aje azichukue hata kuzifanyia kazi. Kwa nini? Umemdhulumu, umemtenda, umemfanya hapa duniani, unaona hakuna anayekuona. Fadhulmu uqbahu yatika binnadami tanamu ainaka, wewe ukidhulumu unalala makini. Ulimfunga mtu mtupe ndani, wengine wafungwa miaka 10, wapigwe, wafanywe, yuateseka, yuasumbuka, wazazi wake hawalali, ni kijana wa mtu, ni mkeo, Hawezi kulala, yuko pale chini, yuaumwa na nini, ainue mikono. Hiyo kesi yako hakuipeleka hapa kwenye majaji, amepeleka kwenye Ahkamul Hakimin wa Allah subhanahu wa ta'ala, jaji wa majaji wote. Alisema tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun, usiku maskini yakesha, maumivu, mali yake ulimnyang'anya, kazi yake imemharibikia kwa ajili yako wewe na dhulma zako. Yad'u alayka wa ainu Allahi la tanam, yua kuapiza, yua inua mikono, ya Allah, ya Allah. Na promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ewe mtu uliodhulumiwa, mimi nitakulipia hata kama itachukua muda, wewe mimi nitakulipia hiyo dhulma ambazo umedhulumiwa, wewe utakuja kuzipata. Shetani yake ni kukuharibia, na moja kwenye njia za kukuharibia ni dhulma. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu wa ardah anasema ittaqu dhulma. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama. Dhulumat ni giza siku ya Kiyama. Utaweza giza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ittaqu dhulma, uogope. Kuogopa kitu, mfano tuliotoa, ukiambia uogopa kitu maanake kina hatari. Ukiambia muogope kuku, kuna hatari gani kumwogopa kuku? Muogope mbuzi, hata mtoto kaambia ataenda kucheza na yeye kabisa. Lakini nikwambia muogope simba, usicheze na yeye, waweza kupoteza maisha yako. Muogope nyoka, maanake ni hatari sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama. Utaweza hizo giza za kiyama, upelekwe juu ya sirati na waambiwe nyembamba kabisa, chini yako kuna jahannam, pepo yuko kule, panda juu yake na tuzime taa kabisa, tufanye giza. Utaziweza? Hatuziwezi. Adh-dhulmu dhulumatun yawm alqiyama. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari rahmatullahi alayhi kuhusu mtu anaodhulumu. Wewe utaendelea kudhulumu, utaendelea unapokuwa una power, una uwezo, utaendelea, utaona hakuna anaokuweza wewe, waweza kufanya chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye hadithi hii, inna Allaha la yumli lidhalimi, humwachilia yule dhalim akaendelea, mtende huyu, amfanye huyu, afanye hili, afanye lile, aone kama hakuna anamweza yeye. Lakini anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha akhadhahu, mara moja Mwenyezi Mungu akimshika, lam yuflithu, hawezi tena kukimbilia, hana tena mahali ya kukimbia kabisa. Mara wewe dhalim, endelea, fanya, mtende huyu, mtende yule, siku yako ikija Mwenyezi Mungu akakushika na adhabu yake ni kali. Alisema baada ya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya hii, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishika, khalas, huna tena mahali ya kukimbilia. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hakuna mtu atamtii siku kama hiyo. Fanya chochote, yule dhalim hana mtu wa kumsaidia siku kama hiyo. Ewe mtu alomdhulumu mwenzake, mtu yoyote anaodhulumu, na dhulma zimeenea, kila mmoja anaopawa. Si lazima uwe president mpaka ukawa wewe ni baba. Wengine wanadhulumu mpaka vijana wao wengine, huyo ampe priority, mwingine asimjali. Hawa watoto kwa ajili ni ya mama yule, mimi hawa hata si tena, huyu niko na mama yao, yule vile siko na mama yao, sitaki kuwajua, sitaki kusikia, sitaki kunini nini. Dhulma. Una wake zako, huyu wampenda na huyu nini, utaanza kumdhulumu, umnyanyase, umfanye dhulma. Kila mmoja ana uwezo anamwonea mwenzake, lakini kuna siku tutarejea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia na amkumbusha anaodhulumu yoyote, ittaqi da'wata almadhlum, Ogopa sana dua ya yule mtu anaodhulumiwa. Mtu anaodhulumiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua yake haina kizuizi chochote, yaenda moja kwa moja kwenye dua ambazo ni mustajab. Ni dua ya mtu alodhulumiwa, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huisikiza na humlipizia yule mtu, humtolea haki yake. Madhulum anaodhulumiwa na yeye pia akumbuke Mwenyezi Mungu alimkumbusha kwenye Qur'ani, alimwambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wasidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika. Hawa wanaodhulumiwa wasidhanie kwamba Mwenyezi Mungu alighafilika amma ya'malu dhalimun, hawa madhalim wanaowafanya wanaowatenda wasione kwamba Mwenyezi Mungu alighafilika. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, anawachilia mpaka siku hiyo, siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atawalipiza kila walikuwa wakikifanya dhulma zozote, walikuwa wakidhulumu watu, watakuja kulipwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khatari ya dhulma ni kwamba mwenye kudhulumu alilaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana laana za Allah na alifukuzwa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ala la'natullahi ala dhalimin kwenye suratu Hud. Wewe ikiwa wadhulumu, kumbuke wapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala la'natullahi ala dhalimin, si mchezo kupata laana za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, waenda kuelekea wapi? Umemnyang'anya mwenyewe pesa zake ukachukua, ye mwenyewe yalia, pengine umebakisha siku tatu kwenye umri wako. Umri wako una siku tatu peke yake. Hatima gani utakuwa umepata? Umeondoka, umemdhulumu mwenzako, na huku waenda waelekea mahali ambao tayari umelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatari, kaburi ni hatari, mahali peke yako huko. Umeambiwa ukidhulumu twakuandalia adhaban kabira, twakuandalia dhulumat yaum alqiyama, na twakuandalia laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli ni mahali pa kwenda, ni hatari sana, lakini wengine huwa hata hatujali, hata hatufikiri wewe kwamba Mwenyezi Mungu yuakuangalia, yuakuona, wadhulumu, hata si chochote kwako. Ni madharau makubwa sana kwamba umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukujali, waambiwa utapata laana, ipate. Allah amekuandalia adhabu kali kule, hujali. Umeandaliwa dhulumat, giza kwenye kaburi, giza huko, hata huna habari wewe. Wallahi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio atakurehemu. Dhulma, ayuha alahbabu fillah, zinagawanyika, wanazuoni anasema sampuli tatu. Dhulma, shetani yaenda mbio kufanya kazi, na hizi dhulma zagawanyika sampuli tatu. Kuna dhulma baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi sijakudhulumu wewe, nimefanya dhulma na Allah. Ndio idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa sana. Shirki, dhulma baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhulma bainaka wa baina nnas, wewe wadhulumu watu, wanyang'anya watu, wachukua mali ya watu, watoa. Wewe hata hapa kama ni jaji na nini, wampa mtu haki ambayo si yake, ni dhulma. Wamdhulumu mwenzako, ndugu yako wamdhulumu wewe, na hizo dhulma utakuja kuzilipa siku ya Kiyama. Sasa kuna dhulma baina yako na Allah, ukafanya jambo, ukafanya nifaq, ni wewe na Allah, ukafanya shirki, ni hakuna atakayekuona wewe. Waweza kuwa una mambo ama ria, ni shirki, ni kwenye moyo wako, mimi sikujui dhahira, mimi nakuona wasali, Mali yao ukawanyang'anya, ukawapiga, ukawatukana, ukafanya, umemdhulumu mwenzako. Na kuna dhulma baina yako wewe na nafsi yako. Wewe ukiacha sala hujamdhulumu yoyote, umejidhulumu nafsi yako. Ukiwacha mambo ya kheri, utaona kwenye al-ashhur al-hurum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahr, kuendelea, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu. Nafsi zenu kudhulumu ni wenzako wanachota mambo ya kheri, wewe hujali. Wenzako wanafanya khairat, wewe hujali. Wewe endelea na maasi yako, waidhulumu nafsi yako. Wewe ukifanya maasi, wewe Ramadhani umekula, umeidhulumu nafsi yako, kumdhulumu yoyote ni wewe mwenyewe. Sala za jamaa wenzako waja, wewe hukujali, umejidhulumu nafsi yako. Qur'ani Ramadhani watu wanasoma kwa wingi, wewe walala, hukumdhulumu yoyote, umeidhulumu nafsi yako wewe. Sasa dhulma baina yako wewe na Allah, dhulma hatari kubwa ni hiyo mwanzo, inna shirka la dhulmun adhim, yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ukafanya shirki na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hapo shetani ndio hapo amekupata mahali alikuwa anakutarajia sana. Wangapi leo utaona wengine hujifakhiri kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amewapokonya imani. Leo ukiingia kwenye YouTube, fulani atakwambia mimi Muhammad, mimi fulani, mimi nimetoka kwenye dini ya Kiislamu. Waliyadhu billah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dua yake kubwa ni ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulubi sarrif qalbi ala ta'atik. Na kwenye dua sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka nyumbani, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlam. Wewe kudhulumu ama kudhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au adhlima au yudhlama alayya, kudhulumiwa mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dua ambayo akijilinda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake ni mlango mmoja wa shetani kwamba umefanya amali za kupeleka peponi kukusababishia kwenda motoni. Wafanya zote mazuri, lakini mwisho wako utakwenda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa minal muflisin. Sababu kubwa za watu kudhulumu, ya kwanza tumesema ni waswasatu shaitani. Shetani hukuingilia hapa, hukuingilia kule, hukupambia wewe ukiwa hii gari ukichukua utakuwa na gari, una wewe logbook, ruka hivi, fanya hivi na nini, hukupambia ile jambo, lile jambo akakupambia ukalifanya, utaona wewe ni sawa, hata hujali kumnyang'anya mwenyewe mali yake, hata akupambia kuone wewe una shida, una matatizo, ndugu yako amekufa, umewachiwa wewe watoto wa yatima, mali wewe ndiyo masulia. Wengine wallahi hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wa yatima, baba yao ankufa, kesho Idi itakuja, hawana mwenye kuwalipia nguo, fees itafika, hakuna mwenye kuwalipia, nyumba itakuja kutaka kulipa, hakuna mwenye kuwalipia, watakula mali ya yatima, hata hajali. Alladhina yakuluna amwalul yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wasayaslawna sa'ira, wala vipande vya moto hapa duniani, wasayaslawna sa'ira, watatiwa kwenye jahannam siku ya Kiyama. Watu hawajali dhulma, watoto wa yatima madhaifu, mama yuko nyumbani miezi 4 na siku 10 hatoweza kutoka na nini. Wewe ukafanya mpango ukapiga hesabu, nimetoa hapa nikatoa pale nikafanya hivi, khalas. Mwingine hata hajali, umemwachia amana, amana umemwachia, akakwambia sasa sijaiona mimi, sijui, sikujui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maadui zake wamtafuta kumuua, wamempangia kumuua hasa kipenzi chake, mtoto wa ammi yake Sidina Ali alomlea mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amweke kwenye kile kitanda kwamba amepangiwa kuuawa kwa ajili ya nini? Amana, kuregesha zile amana. Leo watu wamepoteza. Leo utatafuta zile zama Mtume sallallahu alaihi wasallam, utatafuta mtu mwaminifu, uambiwe kuna mahali fulani kuna mtu mwaminifu, lakini huyu la yule, kila moja Allahu aalam. Lingine, ayuha alahbabu fillah, namna gani sasa tumejua dhulma ni hatari, ni sababu za mtu kwenda motoni, ni sababu za shetani kuharibia amali yako. Utajilinda vipi? Maradhi ukishajua utayatafutia dawa. Dawa yake nini? Dawa yake tadhakuru alabdi daiman anna Allah ta'ala yarah, kwamba wewe saa zote ukitaka kufanya jambo lolote ujue kwamba Mwenyezi Mungu yaliona, ujue hakuna njia ya kuhepa kabisa. Hapa duniani utahepa, utafanya, CCTV ya Mwenyezi Mungu haizimi hata sekundi moja. Malaika hawa hata sekundi moja hawapumziki. Wewe usiogope hata CCTV msikitini, mara nyingine wamesahau kuwasha, mara nyingine betri haifanyi, mara nyingine hivi na vile, lakini ya Mwenyezi Mungu la taakhudhuhu sinatun wala naum, hata kusinzia kidogo wala na hawa pia malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, watakuja walete ushahidi, na si kwamba Mwenyezi Mungu hakuona, aliona kila kitu, na alafu mwili wako uliotumia kufanya dhulma utakuja kutoa ushahidi. Kwenye sura Yasin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Naam, kweli ya Allah nimepiga, kweli ya Allah nimeiba mimi. Mkono uzungumze, watashhadu arjuluhum, sio miguu yao yatoe ushahidi siku kama hiyo. Na lingine, kujitahadharisha na dhulma. Namna ya kujilinda na dhulma ni kwamba ewe mwanadamu uogope laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakachopata upate ni kigari, ni kinyumba, ni vipesa kidogo ambazo utaziwacha hapa hapa, zaweza kweli kukompea na laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatari. Na alafu ujue kwamba wewe sekundi yoyote aweza kuondoka. Ushamaliza kudhulumu tu, watembea, mtu pap amenyang'anya simu tu, amemchukua, yukimbia barabara, piga na gari, huyo ashaondoka duniani. Shamdhulumu mwenzako. Suul khatima umeipata, khatima mbaya. Umechukua mali ya yatima ukafanya, ukwenda tu Dubai kwenda kufanya mambo yako, huyo gari ikakupiga, tokea ajali, yamekuwa haya na yale. Utakwenda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muogope siku ambayo mtaregeshwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lingine ni kuangalia hii, ukishafanya na umedhulumu, moja kwenye toba ya mtu kudhulumu ni kuregesha kile ulokidhulumu kwa mwenyewe. Ndio naambiwa hatari ya kumdhulumu mtu mpaka kumsengenya, utakuwa umemdhulumu. Ukimsengenya mtu ukamtukana ukafanya, umemdhulumu mwenzako. Ndio wanazuoni wengine nakwambia zinaa na kudhulumu hivi, kusengenya ndiyo madhambi zaidi, na sisi hata hatujali. Zinani wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubia akusamehe, lakini umemsengenya mwenzako, ukamtukana mwenzako, ukamkosea, lazima yeye akusamehe. Moja kwenye masharti ya kusamehewa ni kwenda kumwambia bwana, wewe mimi nimekufanya hivi na hivi na hivi. Si sahali kwenda mbele za uende mbele yake, bwana wewe mimi nimeiba kwako, nimechukua hichi na hichi. Ndio yule moja aliposikia kwenye sharti moja ya kusamehewa madhambi ya uliofanya kwa mwenzako ni mpaka umuombe msamaha, alikwenda kwa mwenzake yuko dukani, akamwambia bwana wewe nimekudhulumu, nisamehe. Yuko dukani, duka bizi, hakumjali, akamwambia nenda nenda nenda. Siku ya pili akaja tena, mimi nimekudhulumu bwana, nisamehe. Na hizi dhulma, ndugu zangu Waislamu, hutokea Waislamu na wasokuwa Waislamu, watu hata wajali.
Akaenda siku ya tatu, mimi nimekudhulumu. Niko busy siku ya kwanza nikakuacha uende, siku ya pili, siku ya tatu, umefanya nini? Ndio akaacha kazi zake, akamwambia umefanya nini? Akamwambia mimi nimelala na mke wako, nimezini na mke wako. Waliyadhu billah. Jua wallahi watu hawajali, wengine kuharibu ndoa, wengine mtu anajua kabisa kufanya zina, kulala na huyu, kulala na yule, mke wa mtu na nini, hata wala taqrabu zina, kambali na akamwambia nini, nimezini na mke wako. Sawa. Akamwambia basi kesho kama taka nikusamehe njoo tena kesho, umekuja mara tatu, njoo na mara ya nne. Akaenda akamwekea mashahidi, akaficha na upanga kabisa. Akamwambia hebu sema na hawa wakusikie. Akasema mimi huyu anisamehe, nimezini na mke wake. Mmesikia? Uko shahidi? Ndio akashika upanga mpaka akamaliza. Aliyadhu billah. Khatari leo, lakini watu hata kujali, hatujali kuharibu ndoa za wenzetu, hatujali kwamba Mwenyezi Mungu alikataza, hatujali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kaa mbali nayo kuangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata una habari. Na kuna siku tutakuja kuregea mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuogopa ama namna ya kujilinda na dhulma ni kusoma sera za mitumi na watu wema walivyokuwa wakiogopa dhulma kabisa, dhulma walivyokuwa wakiogopa kabisa na kukaa mbali nayo. Uangalie utaona maajabu. Inshallah, bado dakika 5 kabla kuadhiniwa, tuanze kisa kidogo cha watu wema walivyokuwa wakikaa mbali na dhulma, kuogopa sana dhulma. Thabit radhiyallahu anhu alimzaa mtoto akiitwa Nu'man, Nu'man ibn Thabit, ambaye kwa jina maarufu tunamjua sisi ni al-Imam al-A'zam Abu Hanifa radhiyallahu anhu wa arda. Babake Thabit alikwenda kwenye shamba akapata apple moja, akachukua akala kidogo. Mara ghafla akakumbuka, hii si yangu, nimekula si kwa ruhusa yangu, kwa ruhusa mwenyewe, ni dhulma. Mwenyezi Mungu yaniona, lazima niende niombe msamaha nipate kusamehewa. Akaenda kwa watchman, askari, akamwambia, bwana, nimechukua apple bila ruhusa, nimeonja kidogo nikaitoa, hii hapa nyingine, unisamehe bwana. Akamwambia, mimi siwezi kusamehe, siwezi kusamehe kwa ajili shamba si langu, mimi nalinda tu, mwenye kusamehe ni mwenyewe na yuko mbali, waishi mahali fulani. Wewe ukawa ni mcha Mungu kweli, angalia malipo anaokulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuogopa nini? Dhulma. Shetani alimsukuma akateleza kidogo, yuogopa dhulma, akawa ameambiwa mwenyewe yuko mahali fulani, nenda ukamfuatie uombe msamaha kwake. Akienda, alikwenda safari zote. Wewe leo apple na nini, watu mpaka hata hakujali nini kiapo, watu msikitini watia mifuko kwako, mifuko watoe simu waondoke. Hapa wacha msikiti ya hapa, msikiti ya Maka, watu waende, watu wafanya tawafu, watie mifukoni nini, watoe vitu, waibe, wadaredare wanawake, wafanye machafu, hata wajali watu. Huyu aogopa dhulma kwa ajili ya kipande kidogo kimeingia mdomoni kwake, akaenda mpaka hapo kumtafuta mwenyewe. Baada ya kupata mwenyewe, akamwambia, bwana, kwenye shamba lako bila ruhusa yako nimechukua hii apple nikala kidogo, nilipokumbuka mara moja nikaona nije niombe msamaha, kwenda kwa watchman aliniambia lazima nirudi kwako. Akamwona kwamba huyu kweli ni mcha Mungu. Wewe utoke hapo uende mpaka Malindi, umekula kiapple kidogo na waogopa, muogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na safari zote. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yukuruzuku mambo ama zawadi ambazo hata ukudhania. Sasa angalia zawadi kubwa za huyu anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna alomuona, aweza kwenda zake akaitupa akatema akafanya, lakini alikwenda mpaka safari. Baada kwa amemweleza, akamwona huyu ni mcha Mungu, Nzuri sana. Akamwambia kwenye kukusamehe lazima sharti moja, lazima umuoe binti yangu, lazima umuoe binti yangu. Leo ni aibu baba kuenda kumwambia mtu, mimi bwana namtaka kijana wako mzuri amoe binti yangu. Alofanya ni Saidina Umar radhiyallahu anhu arda, alikwenda kwa Saidina Abubakar, akaenda kwa Saidina Uthman, akaenda kwa Saidina Ali, ndio akawa aliolewa Sayyidatina Hafsa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyofanya ni Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Saidina Ali, uko tayari kuoa? Akamwozesha binti yake. Huyo akamwona ni mcha Mungu, basi amwozeshe binti yake. Akamwambia basi sawa, lakini akamwambia shida moja, Mwenyezi Mungu atakakupa zawadi sasa. Akamwambia shida moja, binti yangu hazungumzi, binti yangu haoni, ni kipofu, binti yangu hasikii, binti yangu ni kiwete, mikono hana, na wewe ataka kusamehewa, sikusamehe mpaka umuoe, sikusamehe. Akaona mtihani mkubwa huyu, kutaka kusamehewa ni mpaka nimuoe binti yake ambayo haoni, hatembei, hawezi. Ni mtihani mkubwa sana, lakini kuna akhira, hichi chaweza kuwa ni sababu kwenda motoni kwangu, afadhali nijitolee basi nimuoe. Sasa nitafanya nini? Alipo sasa aliona ni mtihani mkubwa sana, nimuoe sasa binti yake kupata kusamehewa. Kama sikusamehewa mimi naenda akhira na haki ya mtu. Sasa akakubali kumwoa, na huku stress, waenda kuoa mtu wewe haoni, hatembei, hashiki, hafanyi chochote. Akija kuletewa nikaha imefanywa kila kitu, usiku ameletewa bibi yake, akaona mwanamke mzuri sana, mwanamke yoona, mwanamke yozungumza, ana miguu yake, ana mikono yake, mpaka mguu shughuli yeye huyu, kama nimeletea mwingine mimi nimeoa mwingine, sije tena ikawa ni zina tena, huyu nimeozeshwa mtu mwingine, mara ghafla nikaleta mwingine.
Kuoa kwako nimekuoa kwamba huoni, husikii, huna miguu, huna mikono. Akaambia kweli mimi sina macho, macho yangu haya hakuangalia haramu, babangu hakuniwacha kuangalia mambo ya haramu. Sina masikio, masikio yangu hakuniwacha niende kusikiza mambo machafu. Sina mkono, mkono wangu haukwenda kufanya dhulma, kudara, kufanya kwenye njia za haramu. Sina miguu, miguu yangu hayakunibeba kunipeleka mahali pa haramu. Allahu akbar! Ndio akaangalia yomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wayarzuqhu min haythu la yahtasib, alimpa mcha Mungu ambayo macho yake hayakufanya maasi, mikono yake, miguu yake na nini, ndio akazaliwa mtoto mwema kwenye ndoa kama hiyo. La kumalizia, ayuha alahbabu fillah, baada kwa muda kwa ni mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi kuzungumzia dhulma akasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, nimeamrisha Mwenyezi Mungu musidhulumiane, nimejiharamishia mimi kuwadhulumu. La dhulma al-yawm, siku tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kwamba ninamjua fulani, babangu ni fulani, nilikuwa ni rais, nilikuwa nani, watu wote sawa. La dhulma al-yawm, mmeharamishiwa kumdhulumu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha. Malizia insha Allah hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu waardah kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man kanat indahu madhlama li akhihi, mwenye kuwa amemdhulumu mwenzake, ndugu yake, amefanya dhulma, amechukua haki ya mwenzake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, min irdihi, heshima yake, au min shay'in, ama chochote tuliyoyataja, umemfunga, umempiga, umemnyang'anya, ukachukua mali yake kwa dhulma, umemtukana, umemkosea adabu, yote yale ni kumdhulumu. Kama umemdhulumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema falyatahallalhu minhu alyawm, leo ndio amalizane naye hapa duniani. Huyo mwenzako kama umedhulumu, mregeshee mwenyewe, muombe msamaha, yamalizike hapa duniani, kabla an la yakuna dinarun wala dirham, mpaka siku kama hiyo pesa, mali, nini, yauma la yanfa'u malun wala banun, tukaenda pale mali hayafai chochote, hayakufai chochote siku kama hiyo. Lakini khatari ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamati, ukiwa una amali zako nzuri ulozifanya zitakuja kuchukuliwa, apatiwe yule ulomdhulumu swala zako, mwingine apatiwe saumu zako, sadaka zako, uwe minal muflisin. Kwa wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hao watakuwa ni muflis siku ya Kiyama, alokuja na mazuri, lakini yale mazuri aliwafanyia wenzake kwa ajili yeye alidhulumu, apokonywe yeye, wapatiwe wao. Wa in lam yakun lahu hasanat, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa sasa hana mazuri, mtu kama huyu hakufanya mazuri, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhidha min sayyiati sahibi, yatachukuliwa machafu na mabaya yalotumwa na mtu mwingine, fahumila alaihi, ubebeshe wewe yale machafu, uyabebe uende mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hayo machafu, dhambi ambazo wewe umeswali, uende ubandike zina, wewe umeswali, umefunga, ubandike uwizi, hukufanya wewe, lakini yule aliyofanya machafu yake ubandike wewe kwa ajili za dhulma ulozifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zake za mwisho kwa umri wake, alipokuwa ameona masahaba amekusanyika msikitini na wanasikitika kwamba mtume hali yake si mzuri, afya yake si mzuri, taabani. Baada ya kubebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletwa msikitini kuwahutubia masahaba, akaambia yoyote anaohisi kwamba nimemdhulumu leo alipize hapa kabla Ya hiyo mbele ya watu kwenda Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumudai. Ukasha sahabiyul jalil, watu hapo wanasikitika kumwona mtume hali yake, na anahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam afya yake si mzuri, khutba yake ya mwisho. Ukasha sahaba akasimama akamwambia, ya Rasulullah, ni mimi nataka nikulipize. Masahaba akazidi kulia, akaambia wengine kina Sidna Umar watakaomvamie, wengine wakajitolea, kama kuna jambo nifanye mimi, ni kitu gani mwanzo? Ya Rasulullah, ulipokuwa waipanga safu ulikuwa una simbo yako, ukawa unarudisha watu nyuma, ukanipiga kwa tumbo. Leo nataka nikulipize. Subhanallah, masahaba watetemeka, kila mmoja hali ya mtume si mzuri, taabani na nini, akaambia nataka nikulipize. Wengine kujitolea, Sidna Ali, niache mimi ya Rasulullah, akakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi mwenyewe ndio nitalipiza, si mimi nimefanya, mimi mwenyewe. Akaambia nendeni kaleteni hiyo simbo kutoka nyumbani iletwe. Kuletwa, masahaba kuona kwamba mtume hali yake ni hii na atalipizwa mbele ya umma watu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletwa, akaambia ya Rasulullah, lakini wewe ulipokuwa umenipiga tumbo yangu ilikuwa ni wazi, fungua, sitaki nikupige hivi, nitakuwa sijalipiza mimi, maana nitakwenda kukudai kule, ilikuwa ni wazi tumbo yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, leo angalie president ama king ama prime minister ama nini, hapo mbele ya watu, mbele ya umma, wataka kumwebisha kwamba wewe umenidhulumu wewe, leo nataka nitoe mimi leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya, yuko tayari, fungua pia na hiyo nguo, ondoa tumbo yako. Wallahi leo angekuwa amevunjwa vunjwa huyo mtu, afungwe afanywe wewe na kila, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfungulia tumbo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba akamkumbatia na kumshumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuulizwa kwa nini ulifanya, akaona kwamba nimepata hizi baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa nini ni kwamba nimepata kumshumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine hivyo hivyo kwenye vita, masahaba pangwa na amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ulipokuwa unapanga safu ya Rasulullah umeniumiza tumbo, fungua. Afungue, amshumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambie kwa nini umefanya haya? Akamwambia ya Rasulullah, tuingia kwenye vita, yaweza kuwa ni mwisho wa umri wangu, iwe ni mwisho wa umri wangu, mwili wangu na mwili wako mtukufu ya Rasulullah umedarana kabisa. Mapenzi waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye kiongozi kuonyesha umma wote kwamba huyu hata kama mimi taabani, hata kama hali yangu ni vipi, mimi niko tayari mbele za umma, kama kuna mtu nimemdhulumu kweli, nitoe apate haki yake. Ayuha alahbabu fillah, tumesema shetani ni adui mkubwa, ni adui ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, fattakhidhuhu aduwwa. Na moja kwenye njia ya kutuingilia, kutuharibia, yeye tulisema lengo lake kubwa ni kwamba yeye awe na sisi motoni, na huku twafanya twenda mbio, twafanya amal, atafuta kila njia kutuharibia hizo amal, awe na sisi motoni. Na tumeona kwenye visa tuliozitoa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat kwamba mtu aweza kufanya mazuri ya kumpeleka peponi, lakini ikiwa humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya dhulma, ukadhulumu wenzako, ukawanyanyasa, ukawaonea watu kwa ajili ya nguvu zako, pesa zako, cheo chako, ujue kuna siku utasimama mbele za ahkamul hakimin Allah subhanahu wa ta'ala, ambao mali hayakufai, dhulma utakuja kulipa. Tuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna ilma. Kuna shekhe yetu hapa insha Allah tutamwomba atusomee dua biidhnillahi alkarim. Kuna kama dakika 3-4 kama tutapata,